Jambo kubwa ambalo niweze kulisema, kila mmoja atambue kwamba tumemuona, kwa sababu hakuna mtu amefika hapa bila kuonekana. Kwa hiyo kila aliyekuja hapa tumemuona na tumempokea na tumethamini. Kama tuko watu 50, bila yeye tungekuwa 49. Kwa kila mmoja atambue kwamba tunathamini uwepo wake na tumefurahishwa na ujio wake. Na nitumie lile neno ambalo wanalitumia watu kwenye vikao vyao, ukilisikia hilo, maanake tayari wewe ushaingia kwenye mkumbo wa kusamehe, itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo maana yake kama mimi nimekosea kulitumia au ndivyo, maana yake kwamba yule ambaye hatukumtaja, yule ambaye atakiwa ataje huyu ndipo ataje huyu, lakini yeye tukamchelewesha kumtaja, basi mimi nalidhania neno hilo kwamba maana yake wewe usamehe, aidha hukutajwa au umetajwa kabla au baada ya ambaye ilikuwa ukiona ni sawa kutangulia huyo. Ndugu zangu, hadhara yetu hii imehudhuriwa na wageni wengi ambao hatuwezi kuwatambulisha wote kwa kuwataja majina, jambo litakuwa gumu, lakini tuseme kwamba kuna baadhi tutawataja kama wawakilishi wa wenzao. Hapa tumehudhuriwa na kiongozi wetu katika taasisi ya Shamsil Maarif Islamia duniani kote yenye makao makuu yake hapa Tanga, Sheikh Samir Sadiki ni mudiri wetu, na walillahi alhamdu, yeye kila mwaka kwenye hauli yetu hii anakuwa yupo. Tunashukuru ujio wake na tunatambua ujio wake kadhalika. Lakini pia katika hadhara hii amehudhuria naibu mudir Sheikh Rashid Ali, na yeye vile vile amehudhuria na mlezi wangu na mzazi kadhalika katika upande wa kielimu na kiimani Sheikh Maulid Abi Bakar Al-Burhan. Kwa hiyo naye yuko hapa. Lakini tuna wageni mchanganyiko, tunao wageni ambao ni viongozi wetu wa kiserikali pia, ambao kwa hadhara kama hii sisi kwetu ni fahari kubwa sana kuwapata wageni kama hao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila jambo letu tukilifanya ziwe ratiba zao ziko free kama mwaka huu. Naye kwanza kabisa katika upande huo ni kiongozi wetu wa eneo letu la Mkinga, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Bwana Taha Mwakioja, tuko naye hapa, na kwa upendeleo atatoa salamu na kama kuna neno fupi, kisha ndipo mudiri atupe zile nasaha munasabu wa jambo letu hili. Lakini pia mbunge yuko na msaidizi wake, katibu wake Bwana Muhammad Kiroboto. Lakini pia amehudhuria katika hadhara hii kadhi wa wilaya ya Mkinga, kadhi wa wilaya ya Mkinga Sheikh Omar Zimbwe, tuko naye hapa. Lakini tunaye mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini A kwa upande wa Shamsul Maarif Sheikh Tahir Muhammad Elefu. Tunaye diwani wa kata ya Duga Makoroni Mheshimiwa Jumaa Abdallah Warioba, tuko naye hapa. Lakini pia tunaye diwani wa kata ya Mkinga Mheshimiwa Muhammad Maulid Mwachenye, lakini pia na ndio ambaye ametusomea istighatha hapa, na walillahi alhamdu, tunafurahi kuwa na madiwani wa namna hii. Ni diwani lakini anakusomea istighatha, ukifika kaburi ya kusomea talkini, mkiingia msikitini anakuswalisha. Wakipatikana madiwani 10 wa namna hiyo, maana yake hiyo nchi iko hivyo. Bila shaka mambo yanaweza yakabadilika. Tunaye pia diwani wa kata ya Moa Mheshimiwa Muhammad Mwangwena, na tunaye Ustadh Rashid Shafi, huyu ni mudiri wa madrasa inaitwa Ulul Albab pale Kigirini. Tunaye Ustadh Mashango kutoka Makanya. Makanya ni mbali kidogo jamani, pamoja na kuwa ratiba ngumu, lakini tusingemtaja ingekuwa tukumtenda wema. Makanya sijui kule ushaingia mkoa mwingine, wala sijui bado tuko Tanga. Mtanisaidia watu wa jiografia.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro eh? Amevuka mikoa. Lakini pia tunaye Ustadhi Idi bin Idi kutoka Mundura. Mundura ni sehemu za Kigombe ndani huko, nako vile vile mzunguko wake ni mrefu mpaka kufika hapa. Tuko naye hapa. Tunaye Ustadhi Muhammad Daudi, huyu ni mwakilishi kutoka pale MV9. Lakini pia tunaye Ustadhi Suleiman Idi, ni mudiri wa Madrasatil Hamzia hapa Gezani.
Tunaye Ustadhi Ramadhani vile vile kutoka Mwarongo. Tunaye Ustadhi Ramadhani vile vile kutoka Mwagogo. Huyu ni kwa upande wa taasisi ya Raha. Tunaye Mzee Omar Ramadhani maarufu Kidizi kutoka pale Duga Makoroni. Tunaye Sheikh Subira. Huyu Sheikh Subira anatoka Doda, lakini ana kila sababu ya kutajwa kwa sababu wenzetu wa shule wanalinda na kuthamini vitu vyao. Kama tunakumbuka miaka ile alipochaguliwa makamu wa rais Mheshimiwa Shein, kulikuwa na maneno yanatoka kama ya mzaa mzaa, amekutwa acheza bao, akaitwa akaambiwa twende ukawe makamu wa rais. Kulikuwa na vitu vya namna hiyo kuonyesha kwamba serikali inatambua pale mahala fulani kuna mtu amesoma, nafasi hii anaiweza. Pale mahali fulani kuna mtu amesoma, kwa hiyo wote wako kwenye system. Sheikh Subira ametaharaji nje kule zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo katika maeneo yetu haya inawezekana kama yuko msomi sawa na yeye akawa mmoja wawili au akawa hakuna. Kwa hiyo ikatokea tuko naye vile tutembea naye huyu mtu muona ona, hapana, lazima ifike mahala tutambue kwamba Sheikh Subira nafasi yake ni ipi. Kama nitakuwa nakosea mtanisame. Kwa hiyo tunaye Sheikh Subira, ni wako Doda tu, lakini hakuna sababu kusema tutaja watu wa mbali tu. Sheikh Subira yupo na huyo ndio Sheikh Subira naye mjua mimi. Kama nimekosea nitarekebishwa kwa baadaye. Tunaye hapa Ustadhi Salum Zaharani, huyo ametokea sehemu za Cheka Kigamboni, Dar es Salaam. Tunaye Ustadhi Mwindadi Mbukuzi kutoka sehemu ya Tabata Bima pale Dar es Salaam. Tunaye Ustadhi Ali Tahir kutoka sehemu ya Tabata Segerea pale pale Dar es Salaam. Tunaye Ustadhi Ali Muhammad nani huyu Ustadhi mwalimu mkuu kutoka Tanga Sisi, na huyu ukimuona lazima utamuona Mwalimu Badi. Mwalimu Badi naye pia tuko naye kutoka Mikanjuni. Tunaye Ustadhi Hassan Kitole, yeye ametokea Kenya, amevuka mipaka huyu. Tunaye Mwalimu Boi, ni katibu wa walimu wa Shamsia wote katika kanda hii ya Mkinga. Lakini pia tunaye Ustadhi Ali Nasoro, yeye ni kiongozi wetu wa kanda ya kaskazini Kenya, kanda ya kaskazini Kenya. Lakini pia tunaye Ustadhi Ajabi, amewakilisha walimu wote wa makao makuu. Lakini pia tunaye Ustadhi Hussein Suleiman Aufi kutoka Arusha. Lakini pia tunaye mzee wetu Omari Mahenge. Mzee Omari Mahenge ni katika wazee wetu wa Muzdalifa pale Horohoro. Habari yake ni kubwa sana, mimi binafsi siwezi kuielezea. Na mzee Siraji Maruso, huyu naye pia kutoka pale Horohoro. Hautomuona Sharifu katika wale masharifu wa Mamburui yuko Tanga kuna hadhara au yuko Dar es Salaam, ila akapitia pale Horohoro. Na hao ndo siku moja mzee alikwenda akanionyesha chumba kabisa, kaniambia chumba cha Sheikh Hussein Badal, akija anapumzika hapa. Ana chumba kimejengwa na Bwana Siraji kwa ajili ya kupumzika masharifu. Kwa hiyo mtu kama huyo akija kwenye jambo lako usipomtaja jina, sidhani kama utakuwa umemtenda wema. Lakini mwisho kabisa tulipomtaja katibu yule Edward Waduga, hakuja peke yake, amekuja na mwenyekiti wake Bwana Ali Muhammad Omar maarufu Kizanda, ambaye yeye ni mwenyekiti wa kijiji cha Duga Maforoni. Wale waliobakia jamani, narudia tena, itifaki imezingatiwa, na hapa tutamkaribisha mheshimiwa mbunge kidogo azungumze na Waislamu katika jambo hili, kisha shekhe atupe nasaha. Karibu sana mheshimiwa.